Timu zote za Tanzania leo zimeshinda ugenini.
Habari ndio hiyo, ulitaka nikatae? Yes, of course.
Yanga wameshinda ugenini.
I'm here, tumeshinda ugenini Sudan Kusini nao. Hafu hali ya huku bwana, kuna kajoto kidogo. Unajua Dar es Salaam siku hizi kuna Dar es Salaam kuna ka baridi baridi kidogo, unaona? Ila hali ya hewa ya Sudani bana. Yaani wewe unayeona mimi sijacheza ugenini, shauri yako. Mimi nimecheza ugenini kama zilivyocheza timu zingine, na ndio maana ukienda kwenye ubao ule scoreboard, sijui nini, utajaza nafasi zilizoachwa wazi. Ni kwamba nimecheza ugenini na nimeshinda in 4. Yule aliyeanza kuandikwa hapa anakaa sifuri sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Sifuri nini? Maana yake hakuna kitu. Na bahasi ni pungufu zaidi ya hakuna.
Kigelegele, kigelegele,
Tuache tutambe, tumeshinda. Hewa unasemaje?
kigelegele. Nikuulize swali dogo tu. Kwa mfano ukichukua kisu ukaenda Muhimbili pale katika wodi ya Montreal, ukachukua kisu ukamtumbukiza maiti, utakuwa umeua au hujaua?
Fumba mfumba mjinga janja amelingamua. Shauri yako. Mimi nimecheza na bingwa mwenzangu. Nimecheza na bingwa mwenzangu. Mashindano haya anayekuja kucheza na Yanga, anayekuja kuingia kwenye mashindano ya klabu bingwa hajaja kwa bahati mbaya, amekuja kama bingwa kwenye nchi yake kashinda, na mimi ndo nimekutana naye. Ninasemaje? Wewe unapokutana na timu yoyote, na maana umejiandaa. Iwe umejiandaa kishingo upande, uwe umejiandaa kishingo mnyoko, au umekaa mikono nyuma, umekaa kitumbo mbele, hiyo wewe umeshajiandaa. Mimi ninachosema hivi, nimempiga bingwa mwenzangu, nimembutua nne, uwezo nimemzidi. Mbona first half ya kwanza tumemaliza kwa bila bila? Kwani ilikuwaje? Sio ilikuwa Yanga ni mwanaume, mwanaume anachelewa kula, halali njaa. Kwa hiyo mwanaume halali njaa, anachelewa kula tu. Lilikuwa ni jambo la muda. Mimi nimemtungua, mimi nimemfunga, nimempiga nne akiwa kwake, ananikuta nyumbani itakuwaje? Anaweza sileta timu huyu, anaweza sileta timu. Alafu pale kumbuke hakuwepo Bernard Morrison, are we together? Hakuwepo Sure Boy, you know what I'm saying? Sasa kama wangekuwepo maskini, maana yule Morrison naye anavyopenda sifa, kamfinyia kwa ndani, kuna leki, mara kampiga mtu kanzu, mara kampiga mtu matobo, my God. Sisi tungeshinda goli 9 hapa 15. Hapo mwisho wa siku tungekwaje? Tuonekane sisi tuna roho mbaya. Unaambiwa yani laana sio kumpiga mtu kofi tu bila kosa. Laana ni pamoja na kuwashindilia watu migoli pwa mpaka wanashindwa yanawaelemea, wanaanza kutembea kwa kutambaa, oh my God, sijui nini, wanaanza kutuona sisi tuna roho mbaya, sijui. Nawaambiaje? Zalani, forgive us. Yanga is next mbali sana kula leki. Yanga tuko mbali mno. Huwezi kucompare Young Africans with any team at the Kurareki here at the Kurareki in Tanzania, the sijui Sudani here and the Kurareki Uganda sijui wapi.
Kigelegele, kigelegele.
Oh.
Hivi Yanga ukiangalia hii Yanga kwa pila ambalo imecheza hii leo, timu gani Ulaya ambayo inaweza kidogo ikatishwa na Yanga?
Hapo. Yani Yanga itishwe na timu gani Ulaya? Kuna jitu linaitwa Haaland lile nalo napenda sifa lile linanikera. Ila mimi Arsenal.
Ndio.
Yani, ila nani sasa?
Ukiangalia Yanga na Manchester, yani kwa mfano pap Yanga na Manchester, Manchester United.
Manchester gani? Make kwanza nicheke au nishacheka? Basi tufanye nitacheka siku nyingine. Manchester hii ya sasa hivi au ile ya kipindi kile cha Ferguson?
Hii ya sasa hivi.
Pia magoli yenyewe ndio yale yale kama ya wale ndugu zetu hawa pembeni pembeni hao. Ale Simbris AK Kolo. Magoli yao hayana mipango. Mara
Kwa ndo kuniambia
hakuna mipango. Hebu cheki sisi draft zinavyogongwa. Check draft. You just see the draft at the Young Africans when at the play. When you see the play, the mchezo of Young Africans, when you see the players is kugonga zikampa kampa tena. You say from here it is go here. You see our jersey here. This is mi pass. Unaona? Yaani Yanga inapiga mpira mkubwa sana. So usiniambie mimi usifananishe Yanga na Manchester United. Hebu nitake lazi kaka.
sasa, sikiza, Manchester na Yanga kwa Mkapa.
Wanakasi. Oya, hivi nimecheka kwa nguvu. Mpaka najishtukia. Samahani.
Ngapi ngapi inaisha game?
Game inaisha 3-0 kwa sababu tunacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Ila tukisema tusizingatie haki za kibinadamu, Manchester United akija hapa anakula si chini ya goli 7. Alafu watu watushangilie. Tunaona ni kawaida tu. Sisi hao Young Africa, sisi hao Ukiona na
Jumamosi unaenda kurudiana na Azalani ukiwa nyumbani. Anaenda kula goli ngapi?
natamani nimpige hata goli, ila sema ndio hivyo tatizo, na sisi tunakuwaga na roho ya kibinadamu. Tutaangalia, we will see anakujaje kwenye uwanja. Akija kizarau zarau kama leo eti kinajitutumua. Miguu yenyewe kama fito za majani ya maboga. Walishaona majani ya maboga yale yanakuwaga na fito zao zile zile filimbi zile. Afu uje ushindane na Yanga kawe, tutawatwanga kipigo ambacho kitaandikwa kwenye historia mpaka dunia inakwenda kuisha, kama mtakuja kwa dharau. Ila mkija kwa adabu, oh, forgive us, Young Africans, we just pray, yeah, kama kushinda hizi mshashinda hizi. Okay, tutawaachie basi, mpige tu hatitiliki, apige hatitiliki Mayele, apige hatitiliki Morrison, apige hatitiliki Aziz Ki, apige hatitiliki Faisal mtoto Abdalla, alafu mtuache tu. Sasa ndio utajumlisha wewe Aziz Ki goli 3.
Yeah. Do you like speaking more English, eh?
Of course, when you kulareki use fans of Yanga, is English is coming yenyewe tu. Hakuna haja ya kumaliza ada yako kwenda eti kwenye kozi ya kupata kozi ya Kiingereza. English, you just said I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Unaona mambo hayo? Kananoga. Yaani hii hata kama aliyoko Marekani huko akisikia tu I love you, anajua kabisa. Yaani huyu is a fans of Yanga, is kupenda Yanga. Kwa mimi nikuambie tu, chama langu Yanga ndilo chama la wajanja. Kila siku chama langu mbuga lina chanja. You know what I'm saying? You know what I'm saying? Hallelujah. You know what I'm saying? You know what I'm saying? Yanga hallelujah. Mtibwa Sukari jiandaeni. Sema tunaombeni lazima tusamee. Sio sisi ni miguu ya Fiston Kalala Mayele, sio sisi ni kichwa ya Profesa Nabi. Mlitupa, tulichukua mchezaji kwenu Kibwana Shomari, tulichukua Msheri, tumechukua Dickson Job, mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata Magoa Manchester United. Forgive us. Tutawapiga kulingana na mtakavyoingia uwanjani. Msio unakuja unajitutumua. Tena sisi mkileta mdomo tu tunapiga mdomo mpu, mdomo linavimba, afu sasa sijui tutasema nini. Thank you very Yeah, okay, just no problem.
Vigelegele, my last question for you. I need to speak English.
Just
I know you have a lot of fans in this country right now.
all right now, yes, no, yes, of course.
What you tell them?
Oh yes, I tell you my fans, oh, I'm worried you. Wewe kilikuja na boti, usinichanganye. Ndio maana na mix mix. I'm worried you, my fans of Kigelegele Yanga. I'm telling you, I'm with you. Nitaendelea kuhakikisha mnapata burudani, mnapata kile ambacho kiko ndani ya Kigelegele Yanga. Kigelegele Yanga hiki anachokifanya ameumbiwa. Yani, ila